Tunaanza na taarifa kuhusu juhudi za uokoaji zinaendelea ili kuweza kupata miili ya wachimba madini zaidi ya 50 wanaosadikiwa kupoteza maisha yao huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mgodi wa Detroit uliopo kusini mwa mji wa Kamituga katika jimbo la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari katika eneo hilo, wachimbaji walifunikwa katika mgodi huo kufuatia mvua kubwa ambazo zilianza kunyesha Ijumaa mchana kwa saa kadhaa na kusababisha mafuriko na maporomoko ya mawe na kufunika mashimo matatu ambayo wachimbaji hao walikuwa wakifanyia shughuli zao. Wakazi wa Kamituga wamejiunga katika juhudi za uokozi wakitumia kila aina ya nyenzo kuchimba ili kuweza kuwafikia ndugu zao waliofunikwa kwenye mgodi. Jumapili, waokoaji katika jimbo hilo walipata msaada wa mashine kutoka kampuni moja ya Kichina ili kuweza kufukua na kupata miili ya wale waliofunikwa ndani ya mgodi. Mpaka hivi sasa ni miili 18 tu ndio imeweza kupatikana. Ujumbe wa serikali ya jimbo ya Kivu Kaskazini umefika katika eneo la ajali jana jioni kujionea hali ilivyo na kutoa msaada wa dharura kwa wakazi walionusurika katika ajali hiyo. Gavana wa Kivu Kusini Théo Ngwabidje amesema uchunguzi wa kina utafanyika kufahamu nini hasa kilichosababisha ajali hiyo ya kutisha. Naam, tukiendelea katika habari nyingine, polisi imewatawanya vijana wa kundi la Lucha na kupelekea shughuli za kibiashara kusimamishwa kwa muda katika mji wa Beni kufuatia maandamano ya vijana hao ambao kwa saa za asubuhi walifunga barabara na kuwasha moto barabarani wakiandamana kupinga mauaji ambayo yameshindwa kumalizika kwa miaka zaidi ya 6 hadi sasa yanayofanywa na makundi ya waasi. Wananchi wa kawaida nao walijitokeza wakiunga mkono vijana hao wa kundi la wanaharakati ambao wameomba serikali kuu kufika Beni kutatua tatizo la mauaji, huku wakitishia kuchoma moto mbuga ya Virunga ambayo wanasema inawahifadhi waasi wa ADF.